Ah, oh. Ulompata rangi kampe hongera zake, bato siwezi amezidi vingi, mwenzangu tajiri lala njaa sijafika lichojaliwa malavu davu, ila kipato chongo mwenzangu kanizidi ubavu, mikiji
무궁화 꽃이 피었습니다.
It is finished.
kwana vyangu, ila tabariki nami Mungu atajibu maombi yangu, ila umenifunza umenifunza
Mambo?
Poa.
Safi. Nilikuwa nataka kueleza kitu kama hutojali.
Kitu gani?
Kwanza ningependa nikujue jina lako. Unaitwa nani?
Naitwa Lea.
Oh, Lea. Una jina zuri.
Eh.
Nilipokuona juzi pale unapita, moyo wangu ulikutunuku sana.
Mhm.
Kwa hivyo nilikuwa ningependa
Mhm.
unisaidie kitu kimoja.
Kitu gani hicho?
Ningependa mimi na wewe tuanze safari.
Safari? Safari gani?
Usiwe na wasiwasi. Hii safari mbona watu wengi tu wameianza? Ningependa mimi na wewe tuanze safari ya mapenzi.
Hivi wewe mkaka, uko na akili kweli?
Bila shaka niko na akili timamu.
Ama umechanganyikiwa nini?
Sijachanganyikiwa, lakini muonekano wako umenivutia sana.
Ni muonekano wako umenivutia sana. Hebu jiangalie venye ulivyo kwanza.
Kwani nina kasoro gani?
Na kasoro gani? Na maana ujioni?
Mimi najiona niko sawa, lakini okay, sawa, fine. Ningependa basi unisaidie hata na namba ya simu.
Sina namba ya simu wala sina simu. Sawa.
Ama ni kwa kuwa hunijui labda ndipo unanifanyia hivi.
Sijui. Simaanishi hivyo. Mbona nikwambia usikii wewe? Ala?
Basi nisaidie tu na namba ya simu tafadhali.
Sina simu, sina namba ya simu. Kwanza mimi na wewe hatuendani. Sawa.
Nisingependa niumie na vinavyouzwa dukani na hata kifichoni.
We, usinifuatilie maisha yangu, sikia.
Oh, ah, oh. Ulompata na upiga mwingi, so siri umenawiri, rangi mashallah, kampe hongera zake, bato siwezi amezidi vingi, mwenzangu tajiri, nikapuko mlala njaa, sijafika ripo zake. Mi hali yangu pangu pakavu, riziki yangu ndondondo, lichojaliwa malavu davu, ila kipato ndo mchongo mwenzangu
Lea, kwa mara nyingine tena Mungu ametukutanisha. Hivi kuhusu lile ombi langu, mimi kwa kweli nakupenda na sitaki nikufiche. Ndiposa ile mara ya kwanza nilikuelezea tu kweli. Hata Mungu angeshuka leo bado ningemwambia ukweli. Umenijaa moyoni, nakupenda. Sitokutesa wala sitakufanyia kama wanavyofanyia wengine. Mimi nitakupenda kwa dhati. Ningeomba tu uniambie sawa, ningeridhika sana.
Hivi wataka nikueleze mara ngapi hata unielewe? Si nilikwambia sikutaki? Mbona unakuwa mgumu wa kuelewa wewe mkaka? Nilikwambia sikutaki.
Sawa. Atafutaye hachoki, na mimi sitachoka kukufuata. Nitakwambia tu ule ukweli ulioko moyoni mwangu. Nakupenda Lea.
Jibu langu liko pale pale, sikutaki, sikutaki, sikutaki.
ulompata na upiga mwingi, so siri umenawiri, rangi mashallah, kampe hongera zake, bato siwezi amezidi vingi.
Zangu tajiri, nikapuku mlala njaa, sijafika
Kaka, wewe unajipata nani? Unajipata nani hasa mpaka unaendelea na mademu za watu? Kwa nini ufanye hakuna cha nini? Kwa nini ufanye vile?
Umeshindwa hata na salamu.
Salamu ya nini tena unaendelea na mademu za watu? Kwani wewe mwenyewe uone?
Demu yupi?
Yule ambaye ulishikana naye jana? Alafu sikiliza mkaka. Hiyo tabia mimi sitaki. Sawa? Wakati mwingine nitakuja nikuzabe.
Kwani demu yupi kaka?
Sikiliza, sitaki lakini demu wangu nikukute naye tena. Wallahi nitaku.
ripo zake. Hali yangu pangu pakavu, riziki yangu ndondondo, lichojaliwa malavudavu.
Yeah.
Nikuja kwako kaka. Kuna shida.
Shida gani?
Kuna mkaka mmoja hivi. Yeye ni mgeni anaonekana maeneo haya ya kwetu. Amenifuata na akanambia kuwa mimi naendelea na demu wake.
Demu wake?
Ndiyo.
Steri. Usiwe na wasiwasi. Hizo changamoto tu za dunia. Lakini amekupokea?
Amenifokea kwa sababu alikuwa na hasira ile kidogo tu tupigane.
Lakini kwa hilo lazima tufuatilie.
Okay, sawa. Bye, acha ni wahi nyumbani.
Ah, fresh.
Lea, mimi sitaacha usumbufu. Nitakufuata kila kuchapo. Kama kweli umenijaa moyoni, nakupenda Lea. Mbona usinikubalie? Nikubalie basi. Angalau moyo wangu utulie. Nahangaika huku na kule nikikwaza wewe tu. Kubalie, nakupenda.
Okay, sawa, nimekubali.
Kweli?
Ndio.
Kwa ishara gani?
Wewe jua hivyo tu. Lakini itabidi tukutane nikakutambulishe kwa kakangu.
Basi sawa.
Nipenda nikinuna nuna ananibembeleza, nipenda moyo ushazama kwake, eti ameniweza. Wengi wanasema ni ushamba kupenda lakini nimemisi kukuona kwangu ya laiti nami Mungu angenipa fungu langu, labda usingechiti kama muuni ningekuwa na vyangu, ila tabariki nami Mungu atajibu maombi yangu, ilo umenifunza umasikini.
Poa, niambie. Safi.
Sister, tuendelee.
Tuendelee, tuende wapi? Hapa tumefika. Huyu ndio mpenzi wangu. Huyu ndio mpenzi wangu.
Kaka, wakumbuka hii sura? Huwezi kumbuka. Sister, una akili kweli? Unde mwanamke.
Ndio huyo.
Sasa kama ni huyo, nisikilize kwa makini. Sitaki kumsikia, sitaki kumuona, na pia sitaki awe na wewe. Hebu jiangalie juu mpaka chini. Mimi nimeona unaenda kunitambulisha kwa mtu mwenye ambaye amesimama na gari yake, kumbe ni huyu. Hana mpaka baiskeli yenyewe anakosa. Alafu ajua nini chenye ambacho alinifanyia huyu? Kuna siku moja huyu alimfanyia vitendo ambavyo mpaka saa hii ningetamani, ningeambiwa ako ICU ningempelekea matunda. Kaka, unamwona huyu? Unamwona huyu? Ni sistangu. Yaani mpenzi. Kumaanisha sistangu ni wangapi? Ni wa pili. Kwenye wafanyakazi. Kwa sababu unaonyesha kama sio malaya ni player.
Sikilize. Swampenda sistangu ndio huyu. Lakini sijakwambia umpende, make kuanzia saa hii sitaki kukuona kwetu. Sikuhitaji, yani sikutaki. Sister, sitaki kukuona nyumbani. Kama unde mwanaume. Sister, baki na kidume chako.
Ah ah. Sitaki uniambie upuzi wako, sawa? Sitaki kakaangu akasirike kwa juu yako. Nenda huko.
Kama muuni ningekuwa na vyangu, ila tabariki nami Mungu atajibu maombi yangu. Hilo umenifunza